Karibu Muzo Online TV. Asante pia kwako wewe ambaye tayari umesha subscribe. Pia wewe kama huja subscribe na kushauri bonyeze alama ya subscribe hapo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari kutokea katika chaneli yako hii ya Muzo Online TV. Mpenzi mtazamaji, ni swala letu la leo ni kwamba ni juu ya Tundu Lissu. Kama unavyofahamu ni mwaka mmoja na point umepita tangu Tundu Lissu alipojeruhiwa kwa risasi na watu wasiojulikana. Lakini hivi karibuni Tundu Lissu baada ya kupata nafuu ametokea kwanza ziara za ghafla na vyombo vya habari huko Ulaya, ambapo tumemshuhudia akiongea na chombo cha habari cha BBC, DW na vyombo vya habari vingi sana nchini Uingereza. Sasa habari iliyopo ni kwamba baada ya hapo Tundu Lissu ndani ya siku 3 zijazo atakuwa Marekani kwa ajili ya ziara ya kukutana na Donald Trump. Swala hili ndio linaloendelea katika mitandao ya kijamii kwamba Tundu Lissu pale baada ya kusikiliza kwamba Tundu Lissu alipomjibu vikali Job Ndugai, spika wa bunge la Tanzania, baada ya Job Ndugai kusema kwamba bunge limemgharamikia milioni 250 Tundu Lissu katika matibabu huko aliko, lakini hiyo habari imekuja kukanushwa vikali na wabunge wa upinzani kwamba hilo jambo halipo. Tundu Lissu gharama zote alizozitumia katika matibabu ni mifuko ya Watanzania na Watanzania ndio walijitoa kwa ajili ya kumsaidia na sio bunge. Lakini pia Job Ndugai hivi karibuni alikuwa akimtaka Tundu Lissu kwamba aweze kurejea nchini kama amepona, maana hana mamlaka, hana kibali cha kwenda kuvisit, inamaanisha kutembelea katika miji na vyombo vya habari. Baada ya Job Ndugai kusema kwamba Tundu Lissu anaidhalilisha sana nchi kutokana na kwamba anaongea mambo mengi katika vyombo vya habari na anaikosea nchi heshima yake, hivyo arudi Tanzania. Baada ya hapo ni kwamba Tundu Lissu inasemekana kwamba ana ziara ya kwenda Marekani kwa ajili ya kukutana na Rais Donald Trump. Lakini baada ya hiyo tetesi imetokea kwamba baada ya kutoka kwa Trump, Tundu Lissu atapata ziara ya kuelekea kwa Papa Benedicto pale Vatican. Kwa hiyo hiyo ndo habari inayotrend mtandaoni kwamba muda sio mrefu Tundu Lissu anaenda kukutana na Donald Trump. Baada ya kukutana na Donald Trump anaenda kukutana na Papa. Huenda hii nadhani ni habari njema sana kwa Watanzania na mashabiki wa Chadema na M4C kwa ujumla, pamoja na washabiki wa Tundu Lissu kwamba mtu wao anaenda kukutana na Papa. Nadhani atatoka huko akiwa na habari njema zaidi juu ya kugombea urais 2020. Kama mnavyokumbuka kwamba Tundu Lissu ametangaza nia ya kugombea urais endapo atapewa mamlaka ya kugombea urais 2020 na vyama vilivyoungana, na maanisha Ukawa. So tupo mpaka sasa hivi tunasubiri tuone haya matukio kama ni ya kweli au ni habari tu, maana yameandikwa na vyombo vingi vya mitandao ikiwemo magazine, Da News Magazine TV, imeandikwa na Miradi hayo kwamba Tundu Lissu baada ya kukutana na Trump ataenda kukutana na Papa Benedicto. Na imetokea hivi karibuni Tundu Lissu amejizulia umaarufu mkubwa sana sana huko nje, kwa sababu sasa hivi anafahamika sana sana kutokana na tukio lililomkuta la kutaka kumuua, na vyombo vingi vya sheria na nini na wanasheria wenzake wamejaribu kulalamika ni kwa nini hili tukio halifanyiwi uchunguzi mpaka sasa hivi hajashutumiwa mtu yeyote yule na hamna mtu yeyote aliyokamatwa kwa tukio la Tundu Lissu, na ikizingatia lile tukio lilitokea katika mazingira ya kutatanisha na mazingira ya nyumba za mawaziri. Hilo ndio ilikuwa story yetu kwa siku ya leo. Pia nakushauri kama hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha sana. Asante sana kwa kutazama chaneli yako pendwa ya Muzo Online TV. Shukran.